Mwana Chamber Talkshow, nikwambie tu kwamba leo tumefika hapa Kibaoni mkoani Singida na moja kwa moja tumekutana na ndugu zetu wa African Genius ambao wanatoa misaada mara kwa mara, kila mwezi wanatoa mara moja, na leo wamefika kwa bibi. Kama ambavyo nyumba unavyoweza kuiona, bibi huyu nyumba yake haikuwa na paa juu, lakini pia milango pamoja na madirisha, na ndani kulikuwa hovyo kweli kweli, lakini kupitia African Genius wameweza kuwatengenezea nyumba. Basi mimi nisiwe mzungumzaji sana, kwa sababu wapo wenye wazungumzaji. Tutakuja kumsikia bibi akiweza kuzungumza, tukimtazama kabisa na kuweza kuwashukuru hawa vijana wa AFRICA GENIUS, lakini pia wahusika wenyewe AFRICA GENIUS wanasemaje na gharama zake zikoje. Yote hayo utakuja kuyatazama kupitia hapa Chamber Talkshow. Nikwambie tu kwamba hawa ni wana group ambao wameungana kwa pamoja na wamekuja kufanya kitu kizuri. Karibu sana mwana Chamber Talkshow, naitwa Amini Nyaungu.
Kwa majina naitwa Rajab Yusuf, ni mwenyekiti msaidizi wa African Genius Singida. Kimsingi African Genius ni taasisi ambayo inajihusisha na kufanya hisani au charity kwa wahitaji mbalimbali ikiwemo watoto yatima, wajane, wazee wasiojiweza na hata kaya masikini. Na kwa sasa tupo katika mikoa 11, Singida ikiwemo mkoa mmoja wapo, na tunakuwa tunafanya hizi hisani au charity kila mwisho wa mwezi wa mwezi husika. Kwa hiyo kwenye hizi hisani tunazozifanya tunakuwa tunagusa mahitaji mbalimbali ya hao wahitaji ambao nimewaainisha hapo, na kwenye kugusa haya mahitaji tunafikia eneo husika au tunakuwa tunagusa hawa wahitaji kwa namna moja au nyingine kulingana na jinsi kile ambacho tumebarikiwa. Na sisi hatuna sponsor kwa maana ambaye anatupa fedha, ila ni zile sadaka ambazo tunazikusanya kupitia kile ambacho tunakipata kwenye mihangaiko yetu ya kila siku, na ndio hicho hicho tunachokikusanya kwa ajili ya kuwafikia wahitaji. Kwa hiyo kwa mwezi huu ambao ni mwezi wa 9, tukaona ipo haja ya kumfikia bibi yetu ambaye tuliguswa kwa namna moja au nyingine baada ya kupita katika nyumba hii na kuiona haina paa wala madirisha wala milango, lakini bibi alikuwa akiishi ndani yake. Na tulipoliona hilo tukaamua tumfikie bibi huyu kwa namna ambayo tumeweza au tunaweza. Kwa hiyo tukafanya kama ilivyo kawaida katika miezi mingine ya kukusanya sadaka zetu, na baada ya hapo sadaka zilizopatikana ndizo zilizotumika kupaua nyumba hii ambayo ipo nyuma yangu. Na kwenye nyumba hii ujenzi huu mpaka kufikia hapa umegharimu kiasi cha 600,000 na zaidi, kwa maana ya material yote ambayo yametumika hapa pamoja na mafundi. Lakini pia mafundi pia na wenyewe walijitoa kwa namna ambavyo wao wameweza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamjengea bibi nyumba hii. Kwa hiyo sisi kama African Genius, ikiwa ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya kufanya hisani kila mwezi, bado tuna deni ambalo limebaki kwa bibi yetu na tunaendelea ujenzi kama unavyoona unaendelea. Bado tuna deni la kupiga sakafu pamoja na plasta ndani pamoja na godoro kwa ajili ya bibi kulala, kwani mwanzoni alikuwa akilala katika mazingira ambayo hana kitanda kiujumla. Kwa hiyo kwenye hayo ambayo tumebakiza tutaendelea kufanya hisani hizo kadri tunavyozidi kujaliwa, kwani hili ni swala ambalo ni endelevu.
Mimi Tausi Hamisi Muna. Ndio nimejisikia vizuri tena, nimesema asante, tutajaliwa na Mungu.
Hebu tuambie hali
Hali ndio sasa hivi imekuwa hali nzuri, siku ile ilikuwa hali sio nzuri. Leo na shemeji yangu mimi, shemeji yangu ndio alikuwa amefyatua na mtoto wangu anaitwa Juma Ramadhani, na yule naye baba yao anaitwa Shabani Ramadhani nani Ihucha.
Ilibomokaje?
Haikubomoka, ilikuwa nani tu, walikuwa wameanzia wenyewe kujenga. Nakaa
Bati haikuwepo.
hamna. Kusema za kweli ilikuwa hamna. Zaidi sana ndio nikaja kuambiwa na mtoto wangu na mwanangu na watu wakaja kusema We mama, mtoto huyu, mama huyu analala hapa. Ni nyumba ya mtoto wangu. Huyo mwenyewe alikuwa Mungu kamchukua. Nzuri tu. Hakuna mbaya, tunalala. Asante. Mungu awajalie. Mlikuja wote, mmetengeneza wote, nasema asante. Tena asante paka kwa Mungu. Nimeapa kabisa, asante paka kwa Mungu. Kama ni hivyo, nimesema bado nawasumbua. Ninunulieni tu godoro. Godoro sina. Natandikaga tu chini. Mimi niwashukuru.